Thank you ambazo mpaka sasa hivi zimetoka, pengine kwa wewe ulitarajia kuziona thank you na aina watu walioachwa wakiachwa kunako klabu ya Simba?
Kwa kweli katika thank you ambazo zimeshapita hadi sasa, thank you ambayo imeniumiza sana ni moja tu ya Luis Miquissone. Luis Miquissone ni mchezaji mmoja mkubwa sana, ni mzuri ambao tulikuwa tunamtegemea wana Simba, ameshatufanyia mengi sana wana Simba, katufanyia makubwa sana na tukamuuza. Tukamuuza akaenda kule Ahli akarudi. Kurudi pia alivyorudi hakuwa fiti sana, alikuwa na mwili mkubwa, lakini uongozi wa Simba na mashabiki kwa ujumla tukampa muda kwa sababu ni mchezaji ambaye ameshatupa mafanikio makubwa wana Simba, tukamwamini kwa mara nyingine tena. Tukampa muda akaweka sawa mwili wake kwa sababu alikuwa ana mwili mkubwa sana, alishakuwa na afya kubwa tofauti na ile alikuwa ameondoka nayo. Kwa hiyo hata kwenye performance yake ilikuwa hawezi kucheza vizuri. Kwa hiyo tumempa muda wana Simba na uongozi wamempa muda, amerudi. Lakini baada ya kurudi mechi za hivi karibuni, bwana kocha wangu mkubwa Juma Mgunda alimpa nafasi, tukamuona Luis Miquissone amerudi kwa mara nyingine, kaanza kunyumburuka kama vile tulivyokuwa tunataka. Lakini ndo mchezo tena, lakini tena nashangaa amepewa thank you naye. Hapo nimeumia sana baada ya Luis Miquissone kupewa thank you. Naona moja kwa moja wenzetu upande wa pili watafanya kujiokotea tu dodo kwenye mnazi. Kumwacha Luis Miquissone kwenye kuandaa kikosi kipya. Naona kwa kweli hapo tumeteleza kama tulivyoteleza kwa kina bwana nani, bwana Baleke pamoja na Moses Phiri. Tulivyoteleza kule nadhani tumekuja kuteleza tena kwa Luis Miquissone. Luis Miquissone itakiwa tumuongezee watu, hatukutakiwa kumwacha, lakini yote kwa yote kwa sababu ndio uongozi wanaona mbali zaidi. Pengine labda unaweza kuwa kuna changamoto za mishahara, labda Luis Miquissone kuchukua mshahara mkubwa ndio inaweza kuwa kinachangia, lakini mimi naona alikuwa mchezaji mzuri, hatukutakiwa kumwacha kwa sasa. Tumefanya makosa sana kumwacha Luis Miquissone. Bado mchezaji mzuri na amesharudi tayari, amesharudi kwenye afya yake. Hata unavyomuona akiwa kwenye kiwanja anaonyesha kitu kizuri kabisa ambacho ameonyeshwa na kocha.
Kinachokuuma ni kwamba Luis Jose Miquissone kwamba ameachwa akiwa unaona bado anastahili kucheza Simba kwa kile ambacho amekifanya kwa muda ambao alipewa.
Ndio, kutokana na aina alivyoachwa, kinachoniuma kikubwa zaidi kwamba bado anastahili kucheza Simba. Mapambano yake wana Simba tunayajua. Yaani mapambano yake kwa ujumla Luis Miquissone, twende nao msimu ujao, tuombee dua tuweze kufanya tufike malengo yetu ambayo tumejiwekea msimu huu ambao tumeyakosa, msimu ujao tuyachukue. Kwa hiyo mipango na maombi makubwa, wachezaji ambao wanasajiliwa waje kwenye kikosi moja kwa moja, waje watuletee mafanikio makubwa Simba ambao sisi mashabiki tunalialia siku zote, tunahitaji mafanikio. Hatuhitaji kuangushwa tena kama misimu ijayo iliyo. Lakini pia tusidondokee kwenye mtego mkubwa wa kuacha wachezaji wengi na kuleta wapya wengi zaidi, ambapo wote watakuja kwenye kikosi wakaanza tena kujitafuta, na msimu ujao tena tukakosa ubingwa tena. Itakuwa ni pigo kubwa kwetu, itakuwa ni pigo kubwa sana. Tutazidi kuwalaumu viongozi. Sidhani kama nani atalaumiwa, kwa sababu zaidi zaidi watalaumiwa viongozi. Ukiangalia hadi hivi leo hatujajua rasmi kama kocha wetu mkuu ambaye atakuwa atakayeendeleza kikosi ni Juma Mgunda au anatafuta kocha mwingine. Hadi leo hatujajua. Sasa tunaona viongozi wanazidi kutusajilia wachezaji wapya, lakini hatujui katika wachezaji wapya huyu kocha atakayekuja atakuja kuendana nao au naye atawakataza, ahitaji wengine. Hiyo.
Tushikilie hapo kwanza kabla tujaenda kuzungumzia kocha mpya ambaye pengine atatambulishwa rasmi kama kocha mkuu. Baadhi ya mashabiki wa Simba na wanachama wanaamini kwamba Luis Jose Miquissone hakustahili kucheza Simba, lakini wewe pekee umeonekana kuumizwa na kuachwa kwa Luis Jose Miquissone. Wewe kwa nini unaona kwamba Miquissone alikuwa na nafasi kwanza?
Kwa kweli mimi bwana Luis Miquissone bado nitazidi kuumia kwa sababu Luis Miquissone bwana, sisi sio mimi tu, mimi naamini mashabiki wengi sana wanajua kazi yake. Wanajua Luis Miquissone aliyomleta kufanya makosa sana kwa mara ya kwanza, na pia kwa aliyomlisha kwa mara pia kufanya makosa. Lakini sisi kama sisi alivyorudi hakurudi akiwa fit kama alivyoondoka, kutokana na mwili wake ulikuwa umeshakuwa mkubwa sana, alikuwa amepata afya nene, alikuwa amenenepa. Kwa hiyo wote tulikubaliana tukampa muda, ndio maana hakukuwa na mchezaji mshabiki yote wa Simba aliyekuwa analalamika baada ya kuona Luis Miquissone yuko nje au anashindwa kuingia kwenye kikosi moja kwa moja. Tulijua kabisa akirudi kwenye afya yake, akiwa afya yake safi, atacheza kama kawaida na tutapata mafanikio. Lakini muda tumempa mwingi, kasharudi, lakini naona tunamwacha. Naona sasa ni kama inazidi kuwa matumizi makubwa, matumizi mabaya tu ya pesa. Sababu mtu amekaa kwa muda mrefu hachezi na amelipwa, amekula mshahara mwingi, lakini mwisho wa siku kasharudi, lakini sasa tunamwacha, tunaanza kutafuta tena mchezaji mwingine. Kwa hiyo nayo kipengele hiyo.
Hiyo kipengele.
Miquissone unaamini kwamba alikuwa bado ni mchezaji bora?
Alikuwa bado ni mchezaji bora hadi sasa hizi nasema Luis Miquissone bado ni mchezaji bora. Tumedondosha kitu muhimu sana, tumeacha kitu muhimu sana. Upande wa pili wakimchukua kazi tunayo.
Unafikiri pengine Simba kama inawaacha wachezaji bora kama huyu unayemtaja Luis Jose Miquissone, kuna sehemu wanaonesha kwamba watafika popote pale kutokana na kuacha wachezaji ambao bado ni muhimu kwenye kikosi?
Mimi naona uongozi, napenda kuomba viongozi pia wasikurupuke kwamba kwa sababu kweli msimu huu ulikuwa mbaya sana, tukaacha watu wote au tukaacha watu kibao, tukaleta watu wapya wengi, bado tutakuwa tutaingia kwenye mtafutano mwingine kabisa, ambapo tena ubingwa tena itakuwa changamoto, kwa sababu leo na kesho huwezi kuja kumlaumu mchezaji mpya ambaye ndo kwanza msimu wa kwanza ameingia kwenye kikosi moja kwa moja, unaambia bana pambaneni pambaneni, tunatakiwa tuchukue ubingwa msimu huu. Ushaona eh? Mchezaji naye hajajua ligi hii vizuri, hajazoeana na baadhi ya wachezaji wenzake, hajajua mbinu za hapa na pale kwenye ligi yetu, yeye hajaingia kwenye mfumo wa mwalimu moja kwa moja. Moja kwa moja tukafika tukahitaji wachezaji waingie kwenye mfumo kwa haraka zaidi na Simba tuchukue ubingwa kwa haraka zaidi, au tuchukue vikombe vyote ambavyo tumekusudia. Kwa hiyo itakuwa bado ni
Kinyago, unaonekana wasiwasi wako kubwa ni kama unahisi kama vile Luis Jose Miquissone anaweza akaenda Yanga hivi.
mimi na asilimia zote Luis Miquissone anaweza akaenda Yanga kabisa, kama sio Yanga Azam. Ndio maana nasemaje, huyu Luis Miquissone ambaye tumemwacha atakuja kama atasalia kwenye ligi yetu, tukae chonjo, atatuadhibu sana, kwa sababu Luis Miquissone bado umri wake mdogo sana, bado yuko fiti sana. Atatuadhibu mwenyewe, tuanza kushikana mashati baadaye kwamba jamani tuliteza vipi? Kama tumeteza kwa Baleke, tumeteza kwa Moses Phiri na kwa Luis Miquissone hadi hapa kumwacha tumeshateleza. Kwa hiyo mimi naona usajili mzuri sio kutoa wachezaji wengi na kuingiza wengine wengi zaidi. Sidhani kama usajili mzuri ni kuacha wachezaji walau 4 5 na kuongezea kusudi wote waweze kuendana na mfumo wa Simba.
Kwani unafikiri Luis Jose Miquissone akichukuliwa na Yanga unaiona nafasi yake Yanga kwa kikosi kilichopo pale Young Africans?
Luis Miquissone akiingia kwenye Yanga anaenda kuanza moja kwa moja. Hayupo Luis Miquissone, hayupo mtu wa kumweka bench pale Yanga. Hayupo.
Kwa Yanga ya Gamondi.
Mimi nakwambia Luis Miquissone akienda Yanga hakuna mtu wa kumweka bench. Ataingia moja kwa moja na atacheza mechi zote. Luis Miquissone hajashindwa, alikuwa apewe muda kwa wakati.
Lakini kumbuka Simba kashindwa.
Kwa sababu muda tu tulikuwa tunampa kwa kumfanyia subira mwili afya yake irudi kwenye ubora. Amekaa sana kwa kweli, lakini alivyokuja kurudi hizi game za mwisho ambazo ameaminiwa na kocha Juma Mgunda, amerudi. Baada ya kurudi tayari kaachwa. Kwa hiyo nayo ni pigo jingine hilo ambalo tunakutana nalo Simba kama Simba.
Kinyago, labda mpasuko umetokea mkubwa sana kwa Luis Miquissone baada ya kuachwa, mashabiki wengi wakisema hiki, wengine hiki. Unahisi ni kitu gani hasa kinakufanya uamini kwamba Luis Miquissone bado ana ubora wakati hajaonesha makubwa kivile kwa muda ambao alikuwa anaupata akiwa na Simba baada ya kurudi kutoka Al Ahly?
Luis Miquissone alirudi wakati akiwa ana afya, yani akiwa na mwili mkubwa kiasi kwamba hakuwa fit kiafya sana, lakini kutokana na mchezaji ambaye ameshatuwekea mafanikio Simba hapa na tukamuuza na akarejea tena kwa mara nyingine. Sisi kurejea kwake tulimpokea kwa mikono miwili na tunajua kabisa ligi yetu Tanzania hapa na ligi ya Misri tofauti, wenzetu wako juu zaidi Misri. Ndio maana alipofika kule hakuingia kwenye kikosi moja kwa moja, akawa anatokea bench na akakutana na watu bora zaidi kuliko yeye kule, lakini wakaja akarudishwa kwa mara nyingine. Alivyorudishwa akakaa sana bila kucheza, ndio maana akakutana na ile changamoto ya kuwa na afya kubwa kama vile. Lakini amekuja kurudi, tumemwamini kwa kumfanyia subira, tumempa muda karudi. Alivyorudi sisi wenyewe tumeanza kuona, tukawa tunaomba kabisa walau aanzishwe kwa muda kwa namna moja au nyingine kwenye kikosi, lakini kutokana na mapendekezo
Aone kama inawezekana ikaja kuwa kama ile ya Augustine Okrah ambayo majirani zenu wamemchukua wakiamini ni bora, kwa sababu baada ya kutoka nje alionyesha pia kiwango kizuri na amekuja amefeli.
Augustine Okrah naye nadhani naye ni majeraha ambayo yamemsumbua sana. Augustine Okrah sio mchezaji mbaya kihivyo watu kama wanaomchukulia, mchezaji mmoja mzuri tu, na nadhani nao upepo umemkataa kwenye ligi yetu. Mimi naona hadi saizi imefikia hatua sana yeye angebadilisha hata akacheza na ligi nyingine, sababu nimeona kama vile Yanga alikuwa apewe nafasi pia mara kwa mara, na akipewa nafasi mara chache naona ghafla anakutana na changamoto za hapa na pale za kuumia. Kwa hiyo naona Augustine Okrah naye bado ana changamoto ya hapa na pale, hajaingia moja kwa moja kwenye mfumo vizuri. Kama Simba alivyokuwa amefika mara ya kwanza alikiwasha sana, lakini kutokana na namna moja au nyingine kulikuwa kuna wachezaji wengi sana wazuri pia, ndio wakakutana na changamoto ya kuachwa. Lakini Augustine Okrah sio mchezaji mbaya.
Lakini akiwa Simba mlikuwa mnasema ni mlevi, ndio maana kaondoka Simba.
Changamoto tu za hapa na pale kwa mchezaji. Nadhani mchezaji ni binadamu kama binadamu wengine, watu wana makosa, watu wanakosea. Kwa hiyo uongozi waliona mbali zaidi wakamwacha Augustine Okrah, Yanga wakamchukua. Lakini kwa Luis Miquissone ni wa moto zaidi, ni hatari sana. Yule kama atamchukua Yanga kwa kweli atatusumbua, atatusumbua. Lakini yote kwa yote ndo ameshachukuliwa, ndo ameshaachwa.
Kwa hiyo wewe unaona kipi bora, aondoke nchi hii au asajiliwe na moja ya klabu hapa Tanzania?
Akiondoka mimi nitafurahi zaidi. Akienda kutafuta ugali sehemu nyingine nitafurahi kwa kweli. Najua hapo sitakuwa na wasiwasi tena, kwa sababu kama tumeshafanya makosa ya kumwacha, akisalia tena kwenye ligi yetu, atatuumiza, atatuumiza, tutakonda tena kwa mara nyingine kwa yeye akiingia kwenye katika hizi timu mbili kati ya Azam au Yanga, akicheza huko kwa kweli Simba tutakuwa tuna wakati mgumu, atatufunga sana. Lakini kama ataondoka kwenye ligi yetu, nitafurahi sana, sitajutia kuachwa.
Kwa hiyo wewe wasiwasi wako ni kufungwa na Luis Jose Miquissone akiwa sehemu nyingine.
Luis Miquissone akicheza kwenye ligi hapa nyumbani atatusumbua sana, atatusumbua sana. Ataonyesha kwamba mmeniacha kwa makosa, wenyewe mmejichanganya, atataka kutuonyesha hivyo. Kwa hiyo akitoka kienda kucheza kwenye ligi nyingine huko safi kabisa, sina wasiwasi. Lakini hayo yote yameshafika na ndo yanapita hivyo. Uongozi wamefanya mipango ya kumwacha, ndo tunategemea watatuletea mchezaji mwingine bora zaidi, ikiwezekana bora kwa Luis Miquissone. Watatumia muda gani kumtafuta, sisi ndo tunawachia wao, wao ndo wanajua.